Telling me before kuhusu tarehe 3 ya February, lakini tuko kwa ajili ya kukupa maamsha amsha. Yani machachandu chachandu, makachumbari.
Kwamba inapofika tarehe 3 unakuwa usijifanye uelewi.
Sio kajisaulisha babu. Yeah.
Kwamba tuna launch aka katua aka kwa ajili ya kufanya watu wavunjike mbavu.
Itakuwa ni life changing, itakuwa ni mabadiliko makubwa sana kwa mwaka 2019 na of course pia kwa game ya comedy kwa Tanzania.
Yes. So studio right now tuko na ni Black Passy, eh?
Yupo Black.
Hivi Black Passy ni jina lako kabisa au kwa hiyo ingekuwa ni mweupe tungesema White Passy.
Ah. Eh? Ah, okay.
Itafanyika tarehe 3 mwezi wa pili maeneo ya KBZ Hotel. Itakuwa ni stand up comedy ambayo wataperform wasanii wa comedy tofauti tofauti, akiwepo Oscar Nyerere, atakuwepo MC Pilipili, nitakuwepo mimi Black Pass, mdada peke yangu.
Yay! Uh-huh.
Wengine wote wa baba. Atakuwepo MC Munga. Yeah, tutaperform watu kama watano. Yeah.
True that. Kwa nini ulichagua character ya kiziwi? Kwa sababu character zipo nyingi sana duniani. Why hiyo?
Niliamua kuchagua hii kwa sababu nilikuwa natafuta idea ambayo imekaa kipekee yake, haijafanyika, na hata kama imefanyika sio ndani ya Tanzania, aidha labda ni nje kabisa ya Tanzania. Kwa hiyo katika kutafuta nikawa nimepata wazo kutoka kwa rafiki yangu, nikasema ngoja nijaribu kulitendea kazi. Katika kujaribu nikaona linakuwa.
Yeah.
Nikamwambia shukrani, mimi naomba niendelee kusonga mbele.
Huwa mnawakumbukaga hao marafiki yao kweli? Maana mimi namshauri shoga yangu kwa ukitoka unikumbuke.
Na ndio maana hata hapa nikasema ni wazo ambalo lilitoka kwa rafiki. Kwa nini nilishindwa kusema ni wazo langu mwenyewe?
Ungesema hivi labda in real life unaweza kuongea zile alama zao, labda mfano labda ukikutana nao, labda unaweza kuongea nao kwa zile alama zile, au hujawahi kujifunza?
Hapana, alama chache sana kwa sababu ndo nataka kwenda shule ili nikajifunze alama kwa ajili ya kupanua zaidi huu kiziwi uweze kuwa kiziwi.
Yeah, kujifunza.
Yeah. Kuna watu wengine wana imani kwamba wanaume tu ndio wanaweza kusimama kwenye stage na wakawa wachekeshaji, kwa sababu tumeshazoea ni comedians wengi maarufu duniani ni wa kiume.
Yeah.
Haikupi hiyo challenge pia kwamba mwanamke ukifika pale utaona
Hapana, kwa sababu mi najiamini, alafu ninaamini kile ambacho ninakifanya. Kama kiliweza kupokelewa katika simu, basi hata nikiweza kusimama mbele ya hadhara ya watu kinaweza pia kikapokelewa. Kwa maana hiyo sikatagi tamaa, kwa sababu kama tuna perform Chekelea, hii Chekelea stand up comedy ya tarehe 3, tuna perform watu zaidi ya 5, lakini msichana ni peke yangu. Ina maana kuna walichokiona kwangu.
Okay. That's good. Hivi masuala ya mavazi, kwa sababu kuzingatia ni mtoto wa kike peke yako, kwenye kuchagua vazi la kuvaa pale jukwani, unahisi labda ni vazi lipi litakufaa wewe kama comedian, afu mtu asikuangalie akawa distracted, lakini pia akuangalie pia kwa asiangalie pembeni, akuangalie. Wewe unahisi vazi lipi litakufaa wewe siku?
Mimi vazi ambalo nahisi litanifaa ni si zuri sana wala si baya sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wa comedy tumejijengea vibaya katika mfumo wetu wa akili kwamba comedy ukivaa vibaya unamchekesha mtu. No, mavazi sio kuchekesha, kile unachokifanya ndicho kinachochekesha. Unaweza ukawa smart na ukaweza kumchekesha mtu. Kwa mimi ninatarajia kuvaa vizuri, sio ile ndio nimepania, kama naenda kuolewa, hapana.
Mungu wangu.
Lakini napandisha comedian tu.
Angekuwa vanilla nilijua tu, lakini mimi ndo ningefeli hapo kwenye mavazi. Yaani ningekuja kama da, kama mimi niliambiwa hii ndo ya mwisho. Yaani naweza nachekesha kicheko kimoja chip, naambia subiri ninakuja. Naenda kubadilisha nguo narudi. Jamani, hiyo ilikuwa ni kicheko hicho. Toka huko na wewe. Usije kanizingua. Viingilio jamani ni shilingi 10,000 kwa kawaida na VIP ni shilingi 20,000. Wakina CS sasa wetu tuna CS ni VIP zaidi nini.
Naam, so tukutane pale KB then kama tarehe 3 Februari kwa ajili ya
Tukutane pale hivi yani. Ni hapo Sinza Tosamaganga hapo hivi. Ma special appearance pia watakuwepo wengi sana. Me I'm very excited.
MC Pilipili, Mano Vasha, mheshimiwa wewe acha mimi naenda kumwona mheshimiwa.
Mheshimiwa Juliana. Nenda kudekadeka pale kwa mheshimiwa.
You know, come on, you know.
Unajua you know mheshimiwa. Leo namchekesha mheshimiwa asipocheka.
Yeah. Anakuja kuangalia Chekelea unapiga story na kusumbua.
Asipocheka. Shida inakuja asipocheka.
Okay, mi nataka unipe kidogo, kwa sababu kuna mimi ni shabiki yako mkubwa sana, especially nikiona umefanya kitu natamani kuangalia mwanzo mpaka mwisho, na nahisi kama pia characters wengine ambao wanafanya kazi inawezekana wanapata tabu, wanashindwa kujua ni tushaanza kuigiza au tunafanya majaribu.
Yeah.
Ushakutana na hiyo? You know? Yeah.
I can relate.
You can relate, eh?
Yeah. Nishai kuona hivyo.
Kipindi kishaanza mtu anakuuliza hivi. Sasa no.
Hapo nakaribia kufanya closing.
Ehe. Hivi ni huwa unaandika script kabisa Kile ambacho utakiongea na kile ambacho utajibiwa au ni freestyle tu?
Mara nyingi huwa ni freestyle kwa sababu nikisema niandike, kuna muda naona kabisa mtu neno aliloniletea na kile nilichokileta kinafanana. Kwa hiyo ili mada ziweze kutofautiana, lazima nimkwepe, yani nimwache.
Mm.
Mambo nimeolewa ila na miaka 6. Vitu viwili tofauti.
I think ni rahisi sana kufanya kuigiza na Joti, unaweza usicheke kidogo, lakini kuna watu ambao kama Mzee Majuto, I think ukiwa unaigiza naye unaweza pale katikati ya director akawa anarudia shots nyingi sana kwa sababu you can't contain yourself.
Mhm.
I think wewe pia ni kati ya actors ambao mtu akifanya kazi naye anaweza akacheka kwa sababu hatarajii jibu ambalo utalitoa.
Mm. Mm. And unexpected.
Kwa hiyo shots huwa mnazirudia kama mara ngapi hivi?
Inategemea. Kwa mfano kuna clip tulifanya na Joti, tulishuti kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 hatujamaliza sini ambayo inatakiwa iwe na dakika 5 tu.
Eh.
Yaani tukawa tunacheka, kila mmoja anamcheka mwenzie, mimi namcheka yeye na yeye muda wake ukifika ananicheka mimi. Kwa hiyo ikawa imetuchukua muda mrefu sana, tunashindwa kuelewana mpaka unafika muda ni comedy, unaambia mwenzako unazingua basi, kuwa serious, na kati ndio tupo serious sasa.
Aha.
Yaani tupo sijui.
Ngoja tusikie. Na hapo naona kuishiwa na nguvu.
Mambo.
Basi kidi, Didi.
Mambo. Mzima.
Huyu mwalimu mkuu wa shule gani?
Ay, ay, ay.
Huyu Five Select.
Eh!
Mwenzangu. Matokeo ya shule yako yanasemaje?
Kafeli.
What? Eh?
Basi kidi hongera. Imekuwa shule ya pili Mchinzila.
Umekula? Umekula?
Mwenzangu. Kuolewa aliolewa lakini aliachika ndani ya wiki hizi mbili.
Anakuuliza umekula.
Hajui kupika. Ndo kilichomkoza.
Ndio, kweli aliunguza chakula? Aliunguza.
Kabisa sijakutana naye. Mara mwisho nimeonana naye juzi.
Unamdai? Unamdai?
Hata hajaja mbona, lakini simu alipiga. Yule mstaarabu.
Eh, kabisa. Unaumwa?
Dede.
Unaumwa?
Bado hajafika lakini alisema atakuja.
Ngoja, stop kwanza.
Oi, oi.
Nyumbani vipi? Ngoja, swali la kizushi. Oya.
Aha.
Your boyfriend.
Oh, nilijua tu.
This I have to know, you know.
Mimi ni msichana.
Ay, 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 ay. Siasa hiyo, hata hivyo.
Tunapanda meli kwanza, tunapanda basi, alafu tutapanda na daladala baadaye.
Ndio. Anaanza kutambulisha kwanza jinsia yake kwanza.
Ehe.
Ehe.
Mimi ni msichana au mdada, naweza nikawa ni mdada au msichana.
Mm. Mm.
Mahusiano ni kitu ambacho binadamu anaweza akawa
Subiri
Ah, siasa hiyo.
nacho ama asiwe nacho.
kwanza, subiri kwanza.
Sawa?
Kwani ni siasa inakuwa kampeni?
Jibu la ndio au ndio hapana tu limeanza mimi ni msichana.
Linaweza likawepo au lisiwepo.
Sasa ndio nataka kujua una boyfriend? Yeah.
Ah!
Niko single ila nimeolewa.
Uko single ila?
Niko single yani niko bachelor, naishi mwenyewe, niko single, sina mwanaume, sina mwana, lakini nimeolewa. Na mwaka wa 4 nipo kwenye ndoa.
Oh,
Basi mimi nataka utufanyie drop ya Five Select hapa hapa, yani watu waangalie, waambie watu wao wanaangalia Five Select na nini kila siku.
unajua kustitch. Yay!
Kwa hivyo hivyo yani.
Hapo kwenye Five Select nimesikia. Yaani vingine vyote mlikuwa mnachanganya. Yaani Five Select jamani, watu tuwe tunaangalia, tunaitazama. Kwa sababu ni kipindi pendwa hata kwa sisi vijana, umeelewa eh? Na vijana, watoto, wazee, hata kama babu yako haoni, mwashe TV 5 Select atasikia tu, si ndio? Au wazee wanazeekaga macho na masikio. Unamuelezea tu mtu anakuwa anakuelewa namna hiyo, si ndio?
Ndio. Wewe unaangaliaga?
Ndio.
Wewe.
Maskini ya Mungu. Yaani ya
Wewe unaona saa ngapi unajua kipindi?
Five Select, bwana bida tazama.
Saa ngapi kipindi?
Huyu anadharau. Huyu anadharau sana.
Anakuchukulia poa, anakuchukulia poa.
Ndugu yako.
Eh.
Wewe ukiwa nyumbani pia unafanya hivyo hivyo?
Dadani.
Na boyfriend wako yani. Ah, wewe si bachelor.
Mimi sina mtoto.
Bachelor.
Ah, hivi sikia, unaweza kuna mpango labda wa kufanya kuwa na karakta nyingi nyingi sana.
Ah.
Hiyo nani? Una mpango labda wa kuwa na karakta, yaani una mpango labda wa kuwa na karakta zingine zingine labda mbeleni.
That's irritating, you know.
Endapo kama mashabiki watahitaji hivyo, nitafanya, lakini kama wasipohitaji hivyo, basi nitabaki katika uhusika ambao wanaupenda.
Mm.
Napenda kuheshimu kile ambacho kimenitambulisha, kwa
Mm.
Na
sababu hiki ndicho ambacho kimenitambulisha, kinachonipa heshima. Kwa hiyo nitabaki na nitazidi kukiheshimu, ila wao wakihitaji nibadilike, nitabadilika.
Mm. Mm.
mimi
La kizushi, nani anakuchekesha sana?
Asilimia kubwa ya watu wanaofanya comedy wananichekesha.
That's good.
True that. Oya, kuona mengi zaidi na kuenjoy zaidi kama sisi tunavyoenjoy humu ndani live kabisa.
Yeah.
Tukutane KBs, au sio? Tarehe 3 pale Chekelea 2 hadi zaidi kama ndo first season na tunafungua kwa kishindo kikubwa sana. Umeshasikia watu ambao watakuwepo, basi ni kazi kwako wewe kufika shilingi 10,000 kawaida, alafu shilingi 20,000 kwa VIP. Haya.
Kuna zile applications ambazo zinakuwa zinaongoza kwa kuwa na users wengi sana.
True that.
This is Mikongo time.
Atanipata. Facebook sipo, lakini wasisahau kwamba tiketi zinapatikana Mac Juice,
Yep.
Ndio.
yes, zinapatikana Lulu Juice, zinapatikana wapi Road One.
Okay.
Huko kote watapata tiketi pamoja na Kebis kwenyewe pale Kebis Hotel. Tiketi hatuuzi mlangoni.
Okay.
Ehe, kwa hiyo akifika hayo maeneo ataweza kupata tiketi.
Kwa inabidi anunue hizi kwanza, asisubiri mlangoni.
Ehe, asisubiri mlangoni. Akienda pale Kebis hata sasa hivi atapata tiketi ambayo kawaida ni shilingi 10,000. Mwenzangu na mimi itabidi uchukue VIP.
Ndio.
Si unajiona?
Ndio.
Ukikaa nyuma full.
Ninaelekea nikuone kwa kule nyuma napiga hata selfie ndugu yangu.
Sawa. VIP ni shilingi 20,000.
Ah, we Dickson.
True that.
Yeah.
Karibu sana.
Wewe mbona una balaa sana wewe?
Oya, sisi tunamalizia hiki kipengele, lakini don't go anywhere. We're coming back, ladies and gentlemen. Kama vipi, sit right there. Send in your comments via our Facebook page, which is www.facebook.com/ATV TV.
Mbona una balaa sana wewe mwanangu?
We'll be right back.
Wewe kwenye pesa za